Nataka tutumie hii nafasi kuomba kwa ajili ya kesho yetu, kuomba kwa ajili ya kesho ya watoto wetu, kesho ya mambo yetu na hata masaa ambayo yamesalia. Hatujui yale ambayo yako mbele zetu, but tunajua tukiomba Mungu ataweza na atatenda katika jina la Yesu Kristo. Tuinue mikono mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, mchana wa leo naja mbele zako, siwezi bila wewe, na kuhitaji Mwokozi. Maisha haya yanakuhitaji, maisha ya jamii yangu yanakuhitaji. Kuanzia mchana wa leo, yanayotugojea ambayo ni kinyume cha mapenzi yako, tunayakataa na kuyaondoa. Sema, nimekataa ripoti baya kutoka mahali popote, ripoti baya kwa ajili ya ndugu zangu, kwa ajili ya dada zangu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya maisha yetu. Sema, kila ripoti baya Baba ninaikataa, nimezima mioto ya shetani na utawala wa adui, uchawi na uganga, ushirikina na majini, zote ninazikataa in the name of Jesus. Maroho ya devil worshipper, utawala wa Freemason, utawala wote wa maimamu na mashek na makadhi ninaukataa in the name of Jesus. Sema, kila mapepo yanayofanya kazi hata na mailuminati ninakataa in the name of Jesus. Sema, nimekataa utawala wa adui juu ya mambo yangu yote in the name of Jesus. Mipango ya maadui naivunja leo na kuikataa. Sema, Bwana Yesu, yatawale maisha yangu, yatawale maisha ya jamii, tawala mambo yetu yote. Sema, mimi singojei mabaya, na yagojea mema. Mimi sigojei machozi, nagojea kicheko. Sigojei ripoti baya, nagojea ripoti nzuri. In the name of Jesus. Sema, maisha yangu lazima yabadilike, kwa maana Yesu yuko hapa leo. Maisha yangu lazima yabadilike. Sitatoka hapa vile nimeingia, kwa maana Yesu yuko hapa leo. Ninayoyahitaji atanitendea, ninachokihitaji atanipatia. Hii vita atapigana. Sema, in the name of Jesus, mimi sio material ya kushindwa. Sema, mimi sio material ya kushindwa. In the name of Jesus. Sema, nimekataa kuonewa na waadui. Bwana Yesu, fanya maisha yangu yawe matamu, yawe mazuri, yawe ya kupendeza. Maisha yangu yawe matamu, yawe mazuri kwa ajili ya utukufu na heshima za jina lako. Sema, kuanzia dakika hii maisha yangu na yakabidhi mikononi mwa Jehova aliye na uwezo, aliye na nguvu, aliye na mamlaka. Huyo ndiye, sema, huyo ndiye ninayemtegemea na kumtumainia. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu, nitie nguvu, Nimalize mwendo salama. Mwambie tena, Yesu nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Ya mwisho, Yesu nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Hivi ndivyo nasikia nikiambiwa na Roho wa Bwana, God atafanya jambo jipya katika maisha yako. Kuna new idea Mungu atampatia mtu hapa, na wakati utaitumia italeta mafanikio in your life. God is going to give you a new idea, new idea. Na hili jambo utakapolifanya, utafanikiwa. Ni mlango Mungu anakufungulia, ndio maisha yako ya change. Mungu amejiandaa kutenda mema katika maisha yako. Usi give up. Mungu atainua moyo wako tena na atakufanikisha kwa maisha. In the name of Jesus. Ombea hilo jambo ili Bwana akaweze kulitenda. Hiyo idea ikawe ni wewe atakayepatia. Huo mlango ukawe ni wewe Mungu atafungulia. Hebu jiombee my friend. Wachana na mwenzako, jiombee mwenyewe, umwambie Mungu, nĩ niĩ ndĩrabatara that new idea, nĩ niĩ ndĩrabatara that new door, nĩ niĩ ndĩrabatara that new work, nĩ niĩ ndĩrabatara mũthamaki mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ngai mwene hinya wothe na mwene ũhoti wothe, Baba, niĩ ndĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku, nĩ ndĩrakũbatara, ngakũnyotera na ngakwĩrirĩria Ngai mũtũũra muoyo. Baba, nĩ njũĩ nĩ niĩ ũrarĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ona ũkĩaragĩria andũ aku Ngai, nĩ ndĩrabatara ona niĩ new idea thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hani shalanina shilinina shadadadada diriri shididididi rima shantararararia torororietararabosa reka shantarararia mlololo shekeregenta. In the mighty name of Jesus. Baba, ninahitaji kutoka kwako, ninahitaji ukaguze, ninahitaji ukatende, nahitaji ukafungue huo mlango, nahitaji ukatende huo muujiza. In the mighty name of Jesus. My Father Lord, Shadow Shalobi Gandara Biboseta Reba Sotia Shaleva Kaparaziki Ntishilviki Bolozi Rimo Shende Reboziki Talavina Gabarahanda Rabosato Vela Biazada Alaisha Deke Ntos Dagiba Ganta Zadi Boshoto Belahina Gada Regada Shakita Yagada Shidagada Rekita Dadabosi Nimihanda Bazuvina Havagiba Rima Soveki Borozoto Shalavina Bababusanga Agadadadianta Dadadalanshi Lalalantea Arriba Vriva Vriva Gaduzi Vagubishilia Amikaramida Bova Vuvi Vapaya Lalala. Baba, nitendee, nitendee, ninakuhitaji, nitendee na kuhitaji, nitendee na kugojea, nitendee Bwana wa majeshi, nitendee Bwana wa uzima, katika jina la Yesu Kristo, nitendee Bwana wa uzima, nitendee Bwana wa rehema, nitendee Bwana wa uzima, nitendee Bwana uwezaye, nitendee Bwana uishie, nitendee Bwana wa majeshi, nitendee mfalme wa amani, nitendee Baba wa mbinguni, nitendee Bwana wa uzima, nitendee mfalme wa amani, nitendee Bwana wa majeshi. Uri mashate kezazezabe hanza, nitendee Bwana na kuhitaji mfalme, nitendee mfalme wa amani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Father, I thank you. I bless you, Lord. Hili ni ombi langu kwako na ni ombi langu pia katika maisha yako. Hebu inua mikono yako tuombe hili ombi na wewe. Sema, Bwana Yesu, nipe kitega uchumi. Sema, nipe kitega uchumi. Sema tena, Bwana Yesu, nipe kitega uchumi. Bwana wa majeshi, nipe kitega uchumi. Kuanzia mchana wa leo nisikae vile ninakaa. Naomba mlango ukafunguke, mlango wa matumaini, mlango nitakaokulia Na ukuliwe na familia yangu. Nipe mlango mkubwa, mlango wa faida, kizima ambacho hakitaisha maji. Bwana wa rehema, nipe kitega uchumi katika jina la Yesu. Kuanzia dakika hii, naomba mlango hautawahi fungwa, mlango utakaonisaidia. Nimechoka na maisha bila mwelekeo. Nimechoka Bwana kuishi vile ninaishi. Fungua mlango mkubwa juu ya maisha yangu. Bwana wa rehema, nifungulie mlango, mlango wa kifedha. Kila mwezi niwe ninapata kitu. Sema Bwana Yesu, nifungulie huu mlango. Kila siku niwe ninapata kitu. Sema nimekataa siku yangu iende bila kupata kitu. Sema kuanzia leo naita siku zangu siku za faida, siku ambazo Bwana utanibariki kifedha na kiroho, utanibariki kimaisha. Sema kutoka sasa nitakuwa, nitainuka area zote, area ya kiroho, area ya kimaisha, area ya kifedha. Sema nitainuka, nimekataa kuachwa nyuma. Area ya kifedha, area ya maisha, area ya kiroho. Sema nimekataa area hizi tatu, ninatangaza nitainuka area hizi in the name of Jesus. Kuanzia leo nitainuka area hizi tatu in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nataka tuchukue dakika mbili tu tuombeane. Ombea mtu aliye karibu na wewe ainuke area hizo tatu, area ya kifedha, kiroho na kimaisha pia, in the name of Jesus. Maombi ni mazuri haya, my friend, pray na utaona vile Mungu atakavyofanya.